Naitwa Frank Mwalongo, ni wakili wa Abla Estate Developers and Agents Limited. Ni kweli kwamba kampuni ya Yono kwa maelekezo ya benki ya KCB walitoa tangazo la kupanga kuuza kwa mnada Abla Complex ambayo ni jengo la mteja wangu hapo tarehe 12 ya mwezi wa 8. Lakini kabla ya kupiga mnada tulifanikiwa kufika mahakamani kufungua kesi ya msingi, lakini pia tulifungua maombi ya injunction ambapo tulipata ile oda ya awali ya kusitisha mnada kabla ya kusikiliza yale maombi yenyewe ya injunction, alafu hatimaye kesi ya msingi. Kwa hiyo kwa sasa tu hatuwezi kwenda kwenye undani wa hiyo kesi, lakini tu kuna zuio la mahakama la kuuza Abla Complex. Tulikuwa mahakamani jana tarehe 16 mwezi huu wa 8 na kesi tena imepangiwa tarehe 12 mwezi wa 9 kwa ajili ya kusikiliza yale maombi kamili ya injunction. Kwa hiyo ule mnada haukuendelea na kwa sasa tuko mahakamani tunaendelea namna hiyo. Katika kesi ya msingi mshtakiwa hasa ni KCB Bank Tanzania Limited na anayeshtaki ni Abla Estate Developers Agency Limited ambaye ndiye mmiliki wa Abla Complex. Kwa hiyo amri ya mahakama inashughulika na inamzuia KCB au wafanyakazi wake au agent yote ambaye anatumwa na KCB. Kwa hiyo tuko mahakamani kati ya mteja wetu na KCB Bank. Kwa sababu mambo ya kimahakama, kesi ikishafika mahakamani sio busara kuingia katika undani wake. Kimsingi tu cha kufahamu ni hicho tu kwamba kuna zuio na tuko mahakamani sasa na kila mmoja haki zake zitaweza kufahamika mahakamani.
Acha kuwa na stresi, furahia kupiga simu bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.